SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kwa mtazamo wangu mimi kuhusu hilo swala neno kuchomoa beti, kwa mimi kweli sijalipenda na sijajua kwa nini watu wanaamua kuongea maneno kama hayo. Unajua kuna maneno kama hayo, watu walikufa pale, wamepoteza maisha, wengine wamekuwa na huzuni, familia zao hazina wa kuwasaidia. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini watu wanatumia hilo neno kama masiara au kama kwenye maslahi yao. Kwa upande wangu mimi sijaliafiki kweli. Naona wametenda kosa ambalo unajua kuna watu ambao wana ndugu, familia zao zimepotea kule. Kwa sababu mtu anatumia neno kama hilo, sijui yule aliyotokea na kile kitu sijui anajisikiaje au anaonaje. Kwa hiyo kwa utazamo wangu mimi nasema sio kitu kizuri na sijafurahia kwa kitu kama hicho. Na naomba watu wanaofanya vitu kama hivyo waache kuweka vitu kama hivyo kwenye mitandao, kwenye media. Mimi naomba tuache, waachane na vitu kama hivyo. Maana ile ni tatizo, ule ni msiba, sio furaha wala sio nini. Yaani ile ni tatizo, yani ni msiba ule na sio furaha. Kwa watu ule wanalia, wanaumia, lakini mtu ande mwingine mtu anachukulia kama kujifurahisha fulani hivi au kama kuna nili fulani hivi, yani si unajua yani kama kupata umaarufu fulani kutumia kile kitu chomoa beti.
Mimi kiukweli, kwa mtazamo wangu, hilo neno chomoa betri sio zuri, kwa sababu kile ni kifo na kifo siku zote ni cha kila mtu. Sasa unapoanza kusema kwamba chomoa beti, chomoa beti sio kitu kizuri, kwa sababu kwenye haya maisha kuna vitu vingi vinatokea, alafu pia mtu anapofanya vile ina maana kama ni masiala, wakati ile ni janga la taifa tunachukulia. Yeah.
Kwa upande wangu sioni kama ni shida sana. Unajua kwenye kila lugha huwa inakuwa kutokana na matukio. Matukio kama hayo lazima litokee neno ambalo watu watakuwa wanaliongea mara kwa mara ili kukumbushia kile kitu. Kitu ambacho sio kizuri ni kama watu wanafurahia kile kitendo, wanafurahia lile jambo lilotokea na kusema mambo ya chomoa betri sijui nani. Lakini chomoa betri ni kama ni msemo ambao umeongezeka tu katika swala zima la utani, watu katika kutaniana. So hiyo ni kawaida katika lugha yoyote. Lazima ikitokea matukio fulani yanaacha misemo au maneno ambayo yataendelea kuwepo. Kwa hiyo si jambo baya sana, ila tu wasichukulie ile ajali kama vile ni utani au ni kitu gani. Maoni yangu ni hayo.
Sana. So lile neno la chomoa betri sio zuri, sio baya. Yaani ile ni kama mtu anakumbushia kwamba mtu alichomoa betri ndio kukatokea maafa makubwa zaidi. Kwa hiyo inawezekana ikawa kikatokea kitu kingine, mtu anatumia neno chomoa betri kufananisha na ile hali kwamba kuna kitu maafa yanakuja ukichomoa betri. Sio kwamba kuna neno zuri, sio zuri, ila ni maafa. Mtu anasema lile ni kitu, sio kitu kizuri kinachokuja mbele. Ndio maana yake mimi nilivyowaza mimi. Ni sawa kwa sababu yule alichomoa betri watu wakafa. Kwa hiyo unaweza likatokea kingine tofauti na kuchomoa betri, lakini napenda kutumia chomoa betri kwa sababu unaweza hata kikawa ni labda ni ajali inatokea mbele, mtu anakwambia, "Hey, kuna mtu anachomoa betri mbele yako hapo, muangalie." Kwa hiyo ile inakuwa umemshtua na yule anakuwa anashtuka, anajua kwamba kuna kitu mbele. Kwa hiyo ni neno sio baya, ni sawa.
Mi sioni kama ni sahihi mtu anapozungumzia hii kauli ya chomoa beti, kwa sababu imegharimu maisha ya Watanzania wengi. Sio vizuri kwa sababu inakuwa kama vile inakuwa kama vile wale waliofanya yani yule aliyechomoa lile beti kama vile alifanya kitu kizuri sana, ina maana kama vile tunamshangilia au tunamsupport kwa kile alichokifanya, inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania, hebu tujaribu kubadilika. Tusiwe tunachukulia tu vitu kwamba mtu unasikia mtu kwamba amefanya kitu fulani basi tunamuunga tu mkono, kitu ambacho hata sio vizuri. Kiukweli sio kitu kizuri. Mimi naomba Watanzania wenzangu kwamba yani ni janga ambalo limetokea Tanzania yetu na limeikumba Tanzania yetu. Kwa hiyo tusiwe tunachukulia tu misemo kirahisi rahisi, sio kitu kizuri kabisa.
Jamani, naitwa Tatu Sefu kutoka Mbagala Kijichi. Jamani, kuna kitu mimi kinanikwaza sana. Inanikwaza nini? Kuna huu usemi ambao watu wanapenda kuongelea swala la kuchomoa betri. Watu wanaichukulia kama lina masiara, kama lina furaha, lakini hili jambo ni jambo gumu sana. Ni jambo ambalo limegharimu maisha ya Watanzania wengi sana kwa kule Morogoro. Yule jamaa alichomoa betri akatokea madhara kama yale. Lakini nashangaa watu wanajaribu kuongeaongea vitu ambavyo hawavijui kabisa. Tuwe makini na tunachokifanya, kwa sababu huwezi ukawa unalopoka kitu bila wewe kujua unaongea kitu gani. Nafikiri tutakuwa tumeelewana jamani. Tuko pamoja, nawapenda sana.
Yeah, mimi naitwa Prince Paizi.
Yeah, hilo neno la chomoa betri bwana, da, ni gumu kulisikia, lakini ni vizuri zaidi kwa sababu watu wanakuwa na tahadhari. Ukishasikia hilo neno chomoa betri, hata sehemu yote itapotokea chochote inakuwa kwamba ni tahadhari fulani hivi, kwamba kila mtu anajua bwana, yani kwamba inawakumbusha kwamba hata siku yoyote ile gari ya mafuta ikija kudondoka tena itasababisha tena maafa mengine. Kwa hiyo watu wengine ukishasikia chomoa betri, kwa itakuwa yani kwamba ni tahadhari fulani hivi. Yeah, ndio hicho kitu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.